Na wakati namuuliza Mungu hii wiki ni nini nifanye kwa ajili ya watu wake, Mungu akaniambia kwamba kuna watu wengi ambao adui ameiba nafasi zao. Kuna watu wengi ambao adui ameiba nafasi zao. Na kwa sababu kuna watu wengi ambao adui ameiba nafasi zao, Mungu akaniambia hii wiki turejeshe nafasi za watu. Haleluya. Narudia tena, hii ni wiki ya kurejeshewa nafasi yako. Haijalishi waliichukua ukiwa tumboni, ama haijalishi ulikuwa mzima, haijalishi ulikuwa unatembea, haijalishi ulikuwa umelala, maadamu tu umefika kwenye hii madhabahu, kila nafasi ambayo adui aliiba maishani mwako itarejea kwa jina la Yesu. Haleluya. Andika kichwa kinachosema kukomboa nafasi yangu. Kukomboa nafasi yangu. Ninaposema kukomboa nafasi, ninamaanisha nafasi ama nafasi ya mtu ni mahali ambako Mungu alimuweka mtu kwa ajili ya kumfanikisha kiroho na kimwili. Manake Mungu anapomuumba mtu kuna mahali anamuweka, na kwenye hiyo ama hapo mahali anapomuweka ndipo panaitwa nafasi. Haleluya. Manake nafasi ni mahali ambako Mungu alimuweka, ama Mungu anapomuumba mtu humuweka kwa ajili ya kumfanikisha kiroho na kimwili. Lakini kile ambacho kimetokea leo, watu wengi shetani ameiba nafasi zao ambazo Mungu aliwaumba nazo, ama mahali ambako Mungu alimuumbia mtu, basi adui amempoteza mtu kwenye ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu waliumbwa kufanya biashara. Hiyo ni nafasi ambayo Mungu amemweka. Maana yake kwenye hiyo biashara utafanikiwa kiroho na utafanikiwa kimwili. Kuna watu ambao Mungu aliwaumba kuwa watumishi. Manake kwenye nafasi ya huduma ama kwenye nafasi ya kumtumikia Mungu ama mahali pa kumtumikia Mungu ndipo mahali ambako Mungu atakuinua kiroho na kimwili. Kuna watu ambao Mungu aliwaumba, aliwapa nafasi ya kuwa wanandoa. Manake katika nafasi yako ya ndoa ndiko mahali ambako Mungu atakuinua kiroho na kimwili. Lakini kile adui amekifanya kwenye maisha ya watu, amebadilisha nafasi zao. Watu wengi leo tunalia, tunateseka, tunaishi maisha ya umaskini, tunaishi maisha ya kukataliwa, tunaishi maisha ya kuteseka, lakini hatukuumbwa kuteseka, hatukuumbwa kukataliwa, hatukuumbwa kuwa masikini. Tuliumbwa katika nafasi fulani, na katika ile nafasi ambayo Mungu alituumbia ili tufanikiwe pale kiroho na kimwili, shetani ametutoa. Na mtu yeyote ambaye anatoka kwenye nafasi ambayo Mungu alimuweka ili amfanikishe, automatically nafasi nyingine yoyote atakayowekwa atakuwa anaishi maisha ya kuteseka. Mungu akikuumba wewe kuwa mtumishi wa Mungu, amekupa maelekezo ya kumtumikia Mungu. Alipokuumba manake aliweka nguvu ya uponyaji, nguvu ya ufungulivu, nguvu ya kuinua watu wengine kwenye mikono yako. Alafu kisha adui akakutoa kwenye nafasi ya kumtumikia Mungu, akakuweka kwenye biashara, automatically utateseka kwenye biashara. Ni nini kinakufanya uteseke? Pale sio kwako. Wengi wetu hapa tunaishi ama tuko tunateseka kwa sababu nafasi ambazo tuko ama mahali ambako tuko siko pale ambako Mungu alitutengenezea. Shetani ametuondoa kwenye nafasi zetu, shetani ametuondoa kwenye baraka zetu, na mwisho wa siku ametupeleka mahali ambako tunateseka. Muulize jirani yako, ulipo ni kwako? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa uko kwenye nafasi yako hauwezi kuteseka. Ikiwa uko kwenye nafasi yako hauwezi kuwa unalia. Ukiwa upo kwenye nafasi yako hauwezi kuwa ombaomba, maana nafasi ambayo uko Mungu amekuweka pale ili akubariki, akuinue, akutengeneze. Biblia inasema katika Mithali 27 mstari wake wa 8, kama Kama ndege aendaye huko na huko mbali na kitundu chake, ndivyo alivyo mtu aendaye huko na huko mbali na mahali pake. Manake kama Mungu amekuweka kwenye mahali fulani, manake amekuweka kwenye position fulani, ukitoka mbali na ile nafasi ama ukikaa mbali na ile nafasi, manake ni sawa na ndege anayehangaika hangaika mbali na kitundu chake. Bwana Yesu asifiwe. Manake ndege akitaka kulala hawezi kulala comfortable, akitaka kutaga hawezi kutaga comfortable. Kwa sababu gani? Yuko mbali na kitundu chake. Ndivyo vile ambavyo wewe pale, ikiwa shetani amekuondoa kwenye nafasi yako, ikiwa shetani amekuondoa mahali pako, manake unaweza kuwa unaishi maisha ya kuteseka, unaishi maisha ya kulia, unaishi maisha ya maumivu, unaishi maisha ya kukataliwa. Lakini sababu sio kwamba unastahili kukataliwa, ila ni kwa sababu tu shetani amekuweka mbali na mahali pako. Mungu alipomuumba Adamu alimweka katika bustani ya Edeni. Haleluya. Lakini unajua nini kilitokea? Soma Mwanzo 3 kuanzia mstari wake wa 9 mpaka wa 12.
Bwana Mungu akamwita Adamu,
Bwana Mungu akamwita Adamu
akamwambia, uko wapi?
akamwambia, uko wapi? Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Kwa sababu kuna mahali anajua Adamu anastahili kuwa. Kuna mahali anajua Adamu anastahili kukaa. Kuna mahali anajua Adamu anastahili kukaa kwa dakika na majira ambayo Mungu anastahili kumuona. Lakini kwa sababu Mungu alikuja mahali ambako alimweka na akakuta hayuko, ndo maana anamuulizia uko wapi? Ndivyo vile ambavyo Mungu alikuumba wewe kuwa mfanyabiashara, lakini anakuuliza uko wapi? Kwenye biashara huonekani. Mungu alikuumba kumtumikia, lakini kwenye huduma haupo. Uko wapi? Mwingine Mungu alikufanya kuwa mkulima, ameenda kwenye mashamba haupo. Uko wapi? Mwingine Mungu alikuumba kuwa mama mzuri wa kulea watoto, lakini amefika kwenye ndoa haupo. Uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma ile andiko unaona ya kwamba Mungu alimweka Adamu katika bustani ya Edeni. Na alipomweka kwenye ile bustani ya Edeni alimpa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Alimpa maelekezo ya namna ya kukaa kwenye ile bustani. Manake kula vitu vyote, kula matunda yote, kasoro mti huu mmoja ndio usiule. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu anapokuweka kwenye nafasi fulani ama mahali popote ambako Mungu anakuweka, anakupa na neema ya kukaa pale. Haleluya. Lakini kile kinachotokea, adui huwa anakuja anakupishanisha ama anakupa maelekezo tofauti na maelekezo ambayo Mungu aliyaweka maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio vile ambavyo Mungu akikufanya kuwa mfanyabiashara, lazima atakupa neema ya kufanya hiyo biashara, atakupa akili ya kufanya hiyo biashara, atakupa maarifa ya kufanya hiyo biashara. Lakini kile shetani huwa anafanya, anakuondoa kwenye position yako kwa kukuingizia mafundisho feki. Unajua shetani alikuwa na akili nyingi, tena alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote wa porini. Amen. Na ndipo akaona ili niweze kumuini huyu mwanamke ama ili niweze kuwawini hawa, cha kwanza lazima niwatoe yale mafundisho ambao wamepewa. Lazima niwatoe kwenye maelekezo ambao walipewa. Lazima niwafanye wavunje masharti ya kile ambacho Mungu aliwaambia wafanye. Ndivyo vile ambavyo shetani akitaka kukuondoa kwenye nafasi yako, cha kwanza anakufarakanisha na Mungu. Cha kwanza anakugombanisha na Mungu. Cha kwanza anaondoa ule uwepo wa Mungu maishani mwako. Na akishaondoa ile uwepo wa Mungu maishani mwako, ndipo pale anaweza kukumaliza kabisa. Maana Biblia inasema baada ya nyoka kuweza kuondoa ile ambayo aliambiwa kwamba ukila huu mti mtakufa, akaondoa kwanza ile faili, akaambia hamfi. Mungu amewaambia msile, maana anajua mkila macho yenu yatafunguka kama ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo vile unaweza kuwa mfanyabiashara, Ni nafasi ambayo Mungu alikuumba nayo, ni nafasi ambayo Mungu alikutengenezea. Shetani kile anakifanya cha kwanza, ili akufarakanishe na Mungu, ili akupishanishe na baraka zako, anaanza kukuambia usitoe fungu la 10. Haleluya. Usitoe zaka, usiende kanisani, usiende kwenye maombi. Umeteseka, unaomba Mungu akuinue kwenye nafasi yako. Umeteseka, unaomba Mungu abariki kazi za mikono yako. Mungu anabariki kazi za mikono yako, kisha shetani anaanza kukuhubiria mabaya. Na vile ambavyo ufikirii, kama vile Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na wewe unatii. Ukishatii, anakuondoa kwenye nafasi yako. Haleluya. Leo Mungu amenituma kama mwana wa Nabii Elisha niende nikarejeshe kila ambaye shetani alimtoa kwenye nafasi yake kwa jina la Yesu. Kila nafasi ambayo adui aliondoa maishani mwako leo inaenda kurejea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Na kila adui aliyesimama maishani mwako kama nyoka ili akupoteze kwenye direction yako, leo anaenda kupigwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyoka alitumia akili. Alifikiria akaona sio rahisi sana kumfikia Adamu. Na kwa sababu sio rahisi kumfikia Adamu, ngoja nianze na mtu wa karibu na Adamu. Maana nikitumia mtu wa karibu na Adamu ndio itakuwa rahisi kumfikia Adamu. Ndivyo vile ambavyo shetani akianza kututoa kwenye nafasi yetu, kile anachodili nacho, anadili na watu wetu wa karibu, anadili na wazazi wetu, anadili na waume zetu, anadili na wake zetu, anadili na watoto wetu. Na ndipo pale, kwa sababu wale ni watu tunawaheshimu, tena ni watu tunawapenda, tena ni watu tunaowajali, wanatumika kututoa kwenye nafasi zetu. Ndivyo vile leo Mungu amekuumba kumtumikia, lakini ndugu jamaa na marafiki wanakuwa chanzo cha kukutoa kwenye nafasi yako ya kumtumikia Mungu. Wale wale ambao wamekuzaa wakakulea wanatamani ufike mbali, lakini wale wale adui anawatumia kukupishanisha na baraka yako. Wale wale adui anawatumia kukuondoa kwenye nafasi yako. Lakini viko vitu ambavyo utavijua ama utaviona ikiwa uko kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Haleluya. Cha kwanza, ikiwa upo kwenye nafasi yako, utaona wema wa Mungu. Hautaishi maisha ya kujuta. Hautakaa unanungunika, jamani we Mungu unioni, jamani we Mungu unisikii, jamani we Mungu mbona hutendi hiki na hiki. Ikiwa upo kwenye nafasi yako, utaona wema wa Mungu. Lakini pia utaona baraka za Mungu ambazo unatamani Mungu azitende kwako. Namba mbili, ukiwa kwenye nafasi yako, yani ukiwa kwenye nafasi ambayo Mungu alikuumba nayo, utazalisha. Utazalisha. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake wa 28, Biblia inasema Mungu baada ya kumuumba mtu mke na mtu mume alimbariki. Aliwabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaitiishe nchi, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitembeacho juu ya nchi. Manake ikiwa upo kwenye nafasi yako, kwenye ile ile nafasi lazima kutakuwa na maongezeko, lazima kutakuwa na uzalishaji, maana Mungu tayari alishakubariki ukaongezeke. Lakini hata kama itakuwa kunatokea changamoto za namna gani, Mungu atakupa maarifa, Mungu atakupa akili, Mungu atakupa nguvu, Mungu atakupa uwezo utakaosababisha kile unachokifanya kiweze kuongezeka. Haleluya! Ikiwa uko kwenye nafasi ya Mungu, lazima utazalisha. Yaani hata itokee changamoto ya namna gani, unakuwa na matumaini ndani yako, leo napitia hiki, kesho nitainuka. Leo napitia hiki, kesho nitafanikiwa. Lakini ikiwa sio nafasi ambayo Mungu amekuitia, kwanza hutaki kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Hautaki kuteseka. Ukifanya biashara ikikuzingua, unauza nyanya, kesho unaenda kuuza viatu.
Ukiona viatu vinakuzingua, watu wanavaa eboebo sana, unaacha unaanza kuuza nguo. Ukiona hapana, watu wanavaa migorore sana, unaacha unaanza kutafuta miavuli, na saizi sio muda wa mwavuli. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Haupo kwenye nafasi yako. Na kwa sababu hauko kwenye nafasi yako, ndo maana unajikuta unarukaruka. Wengi leo tunateseka, wengi leo tuko tunahangaika, wengi leo tuko tunaishi maisha moja hivi ambao hayatufurahishi, hayatupi amani. Ni kwa sababu shetani ametuondoa kwenye nafasi zetu za baraka. Ni kwa sababu shetani ametuondoa kwenye nafasi ambazo Mungu ametuumbia. Ninakuombea kama mwana wa nabii leo, kila nguvu, kila mamlaka, kila roho iliyotumwa kukuondoa kwenye nafasi yako leo unarejea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uongezeke.